Ikiwa unaona unaliendea jambo halina vita, uelewe kwamba hilo jambo walishalifanya wengine na wala sio jipya wala halina kitu chochote cha kutisha. Kama unaona unafanya jambo, yani nikupe tu mfano, unaona wewe unakuja hapa unafanya jambo unafanikiwa bila vita, uelewe hilo jambo walishalifanya watu wengine, wewe unafanya ni marudio. Fanya jambo jipya ambalo linawashtua watu, ambalo ni tofauti na mambo mengine. Yani fanya mambo makubwa ambayo wengine hawajawahi kufanya, ambayo yana vita. Ni mambo ambayo watu wengine hawakuyatekeleza ama waliyafanya kwa vita. Haleluya! Ukiona jambo halina vita yoyote, halina vita yoyote, hilo jambo walishafanya wengine, wewe unarudia. Haleluya, haleluya! Hilo hawana haja ya kupambana nalo kukuchelewesha. Unachelewesha kwa sababu mbeleni kuna kitu kikubwa, mbeleni kuna kitu kikubwa unakwenda kukipata. Ndio maana unaona kuna vita vya kuchelewesha. Haleluya! Waliingia usiku, lakini mfalme aliwaona. Kilichomfanya mfalme awaone, alikuwa katika ngome yake, katika madhabahu yake. Madhabahu ilimshtua watu wameingia, na hawa watu walioingia sio wale watu wa kawaida. Wa kawaida waliingia hawakuonekana, wa kawaida wakiingia wala hawana shida. Wewe uliyebeba kitu ukiingia mahali lazima pabadilike, lazima watu wajue ameshaingia, kwa sababu unacho kitu ndani. Wale watu walikuwa wamebeba kitu, walipoingia ikajulikana kwamba watu wameingia. Alipolala usiku akagundua kuna watu. Kilichomwamsha ni ile madhabahu yake, ikamshtua kuna watu wameingia. Akatuma watu, nendeni mkamwambie Rahabu, wala hakutafuta. Akasema nendeni pale, nimeona watu wameingia. Wewe uliyebeba kitu unaonekana, wewe uliyebeba kitu wanakuona, kwa sababu unacho kitu. Uwe tayari kupigana vita na ujue wewe Mungu yupo kukushindia. Usiogope wewe ambaye unaona unapiga vita. Vita unapiga kwa sababu unacho kitu ndani. Ukisema watu wanasikia, ukisema ndio watu wanasikia. Ni kwa sababu hiyo vita itakuinukia tu, kwa sababu kipo kitu ndani ambacho kinazalisha watu wanaosema Yesu anaweza. Watasema haueleweki kwa sababu unasema Yesu anaweza. Wanataka useme hivi, mbinu, elimu na mambo ya dunia, waganga na vitu vya ulimwengu ndivyo vinavyoweza kufanikisha. Hapana, unaposema hapana, Yesu ndiye anayeweza. Hapana, haya mambo hayafai. Oh, ukija hapa ukihubiri kwamba jamani, uzinzi haufai ndani ya kanisa, vikundi vimeshafuka, wanasema Asfati hatumuelewi. Unasema jamani, watu wamejichanganya, wana kiburi, hawasikii wachungaji wala hawasikii. Wewe unayenitazama na kunisikiliza, nataka nikwambie hicho kitu ulichobeba ndio maana unapigwa vita. Hawa watu wakatumiwa watu kwamba nendeni, wameingia kwa kahaba. Walimshtua mfalme alipokuwa ikulu, akasema hapana, watu walioingia hapa sio wa kawaida. Ukiingia mahali usipokuwa wa kawaida, watu wanajua. Hata usiposema wanasema yule pale sio wa kawaida. Maana ukitafuta jinsi ya kuingia kwake hawezi, mlango umefungwa. Amebeba nguvu za Mungu, amembeba Yesu aliye hai. Nasema na wewe ya kwamba iko nguvu ndani yako, ndio maana unashambuliwa. Wewe unayeshambuliwa usiogope. Wakatuma watu. Haleluya, haleluya.